Leo hii tukasema uongo iishe, ama huyo kiumbe anaitwa uongo aishe, ama tuseme leo hakuna kudanganyana, ni kampuni ngapi zinawezaisha? Tuzitaje. Kampuni ya kwanza inawezaisha ni politics ama political class ama government ama parliament. Hao watu wanaishingi ni uongo, kudanganya, kupromise, kusema vitu hata watawaifanya. Wa pili ni lawyers. Lawyer, my friend, wanajua kudanganya design. Hawa wanaishingi ni uongo tu, hakuna kitu ingine inatumanga waishi. Watu watatu, kampuni ya tatu inaweza isha ni motivational speakers. Motivational speakers wanakupeanga life ama wanakupeanga experience ya life mpaka unaona kama wewe hujawahi ishi. Wanne ni insurance company. Watu wa insurance company, tuseme kampuni zao tu zimesimamishwa na uongo. Hakuna kitu ingine inawekanga kwa kampuni, ni uongo tu. Watano ni banks. Bank, story ya kukopesha, sijui story za nini, hawa wasee wanajua kudanganya very bad. Wa sita ni kanisa. Kanisa wanakuja kuwekelea watu hope za uongo na kuambia mahali mbinguni wajaienda wenyewe. Pastor anakuambia wanataka kwenda mbinguni na akionyeshwa bunduki anapotea, hataki kukufa aende mbinguni. Wa saba ni journalist na news anchors, advertisement na hao watu wanalipangwa wa advertise vitu. Hawa watu hizo ni kampuni zote huwa zina thrive na uongo tupu. Hakuna kitu ingine wanafanyanga, ni uongo na uongo tupu. Wanane ni police. Askari ni watu wanaishingi tu kwa hiyo industry juu ya uongo. Karao hata anaweza kukushika kuwekelea kitu haukuwa nayo, ama anaweza kukutishia venye utafungwa ama ufanywe, bora anatakifikia kitu. Wa tisa ni educational system. Unashinda ukiniambia aje niende ni find area, sijui unaniambia aje story za sijui za kucover kilometers. Sasa hii wewe zile vitu ulikuwa unafanya mahesabu za BODMAS sijui za kufind area. Sasa hiyo kazi unafanyanga ya jua kali una finding area. Si unaona ni upuzi ulikuwa unatupima nayo. Zile vitu zote ulisoma, zile mambo zote ulikuwa unashinda ukitupa kwa masaa ukisoma, ni nini leo imekusaidia? Ni nini leo imekusaidia? Hakuna. Kitu ya 10 ni tailors, hao wafundi wa nguo, hawa wasee wanakuanga na uongo mbaya sana. Msee unaenda anakupima nguo, anaishi kukudanganya, inakuja inafanywa inatengenezwa, mara ya mwisho anakupima hiyo nguo tena, anakuchukua measurement tena. Watu wa pili na watu wa nini ni electrician, hao watu wa kutengeneza stima, au wa kutengeneza stima, kutengeneza TV, kutengeneza radio. Hawa wasee wanakuanga waongo vibaya sana. Na wengine ni brokers. Brokers ni msee anaweza kukuambilia story kama ya hii shamba saa hii uamini, ati mpaka anakuambia mpaka kuna watu 10 wanataka kuinunua, sijui hata kuna mtu mwingine alikuwa amempigia simu, sijui ukikataa kununua hii gari leo utapata kesho imeuzwa. Hao watu wanajua tu kudanganya, hakuna kitu kingine wanafanyanga. Na wa mwisho ni marriages. Leo hii tukiweza sema ndoa uongo ziishe, ndoa na story kwanza ya DNA, wanawake wanashinda wakisema wanaume ucheat, lakini tukisema story ya kufanya DNA hapo is where they draw the line. Mbona hawatakangi tuongelee story za DNA? Cause leo hii DNA ikiweza fanywa 95% ya ndoa zinawezaisha. Hiyo ndio zile kampuni zote tukiweza sema ni uongo ishe, hao ndio watu wa kwanza kufunga kampuni.